Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai 14, 2023, siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema mradi wa bwawa la Nyerere kuibua fursa mpya. Mradi wa bwawa la Nyerere kuibua fursa mpya. Lakini Mchechu atangaza kiama cha mshirika mzigo kwa serikali. Mchechu atangaza kiama cha mashirika mzigo kwa serikali. Kwenye habari kubwa, upigaji milioni 690 mahakama kuu. Upigaji wa milioni 690 mahakama kuu, watendaji wadaiwa kuchota fedha za miradi. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Lakini ufaulu wa sayansi hisabati kidato cha sita waleta matokeo chanya. Ni baada ya NECTA kutangaza matokeo ya kidato cha sita hapo jana. Sasa ufaulu wa sayansi hisabati kidato cha sita waleta matokeo chanya. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini chanzo cha wastaafu kufariki ndani ya muda mfupi chatajwa. Ndani ya gazeti la Nipashe linakuletea chanzo kikubwa cha wastaafu kufariki baada ya muda mchache, baada ya muda mfupi chatajwa. Lakini Sadek yasema MCD ni mfano wa kuigwa. Sadek wasema MCD ni mfano wa kuigwa, huku Mwinyi ahimiza uaminifu biashara uzalishaji kwa tija. Mwinyi ahimiza uaminifu biashara uzalishaji kwa tija. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini tukiangazia kurasa nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe, tunaanza na habari inayosema kipenga ligi kuu kuanza Agosti 15. Kipenga ligi kuu kuanza Agosti 15. Chama aitikisa Simba. Klabu yafunguka mazungumzo ya kumbakisha kiungo huyo yako. Klabu ya Simba yafunguka mazungumzo ya kumbakisha kiungo huyo. Hiyo ni Chama aitikisa Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari inayosema HESLB yatoa mwongozo dirisha wazi kesho. Yaani baada ya matokeo ya kidato cha sita kutoka siku ya jana, basi HESLB yatoa mwongozo na kufungua dirisha lake wazi kesho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Simba Kalia aeleza Tanzania inayoitamani. Simba Kalia aeleza Tanzania anayoitamani. Ajali ya ua watu 6 Geita. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Lakini ufaulu juu wasichana kiboko kidato cha sita. Ufaulu juu wasichana kiboko kidato cha sita, wengi wapata daraja 1 na la pili, somo la hisabati la ongoza. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema TADB yakopesha bilioni 209 wakulima 16,205. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Lakini jiji la Dar la gawanywa kanda 7. Jiji la Dar la gawanywa kanda 7. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huku habari ukurasa wa tatu inasema mageuzi mashirika ya umma yaja. Na habari ukurasa wa pili inasema Dr. Mwinyi aitaka TanTrade itafiti masoko mapya. Huyo ni Rais Mwinyi aitaka TanTrade itafiti masoko mapya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo, tunaanza na habari inayosema Tanzania yapangwa na Morocco kufuzu kombe la dunia 2026. Tanzania yapangwa na Morocco kufuzu kombe la dunia 2026. Jezi namba 6 gumzo Yanga. Jezi namba 6 gumzo Yanga. Lakini ligi kuu bara kutimua vumbi Agosti 15, huku Billnass waitana Billnass awaita wana Yanga wiki ya mwananchi 2023. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Linaanza na habari inayosema bilioni 731 zatengwa mikopo ya wanafunzi vyuo vikuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini tuna bandari yenye kivutio jiografia kuliko bandari zote. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Rais Samia aweka historia Songwe, achochea kasi ya maendeleo mapato, RC aeleza fursa za biashara na uwekezaji. Lakini wanapinga uwekezaji wa bandari DP World wanaopinga makofi michezo ya kamari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo inaendelea ukurasa wa 11. Lakini bado kuna habari inayosema asilimia 99.2 wafaulu kidato cha 6 2023, wasichana wafanya maajabu tena. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Na tukiangazia kwenye kurasa za michezo na burudani, kwenye gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema kuziona Yanga Kaizer Chiefs buku 10, ligi kuu bara ni ya 39 duniani. Lakini kisa cha ofa Chama aitega Simba. Kisa cha ofa Chama aitega Simba, bosi afunguka mchezo mzima. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inamuhusu Samatta ahesabu sasa kutua PAOK Thessaloniki. Huyo ni Samatta sasa baada ya mkataba wake kuisha Keresi Genki sasa kutua PAOK. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahalisi. Kwenye gazeti la Mwanahalisi linaanza na habari inayosema zimwi la IPTL laibuka upya. Zimwi la IPTL laibuka upya, mahakama yasema singa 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 wa PAP hakuwahi kumiliki IPTL. Mwanasheria mkuu atoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Serikali imeamriwa kulipa dola za Marekani milioni 148 zaidi ya shilingi bilioni 300 kwa benki ya Standard Chartered ya Hong Kong kufuatia uamuzi wake wa kukwapua mabilioni ya shilingi kwenye akaunti ya escrow. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahalisi. Lakini sakata la bandari RC Malima alipuka, asema DP World sijawaomba, si wajomba zetu, akizubaa watatupiga, akumbushia nchi inavyotafunwa kwenye mikataba ya madini. Askofu awamwagia sifa Rais Samia Suluhu. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini mfuko wa bima wa charuka. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 kwenye gazeti lako la Mwanahalisi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Mwanahalisi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema wanahabari walaani kauli ya Willibrod Slaa, wamtaka aombe radhi. Haiwezekani kuweka wazi mikataba yote. Wachambuzi wa masuala ya uchumi waeleza kuwa athari katika ushindani wa biashara ya bandari. Wanashangaa wanaotaka kila kitu kiwekwe wazi, ili hali tuna washindani wengi. Wawataka Watanzania waelewe si kila kitu kinapaswa kuwekwa wazi na kujadiliwa hadharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini watatu wasimamishwa kazi VIWAWA kwa upotevu wa dawa. Watatu wasimamishwa kazi VIWAWA kwa upotevu wa dawa. Lakini ufaulu kidato cha sita wa paa 11 ufutiwa matokeo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Sobibo ya ichapa Chandimu 5-4 robo finali. Sobibo ya ichapa Chandimu 5-4 robo finali. Ligi kuu ya NBC kuanzia Agosti. Ligi kuu ya NBC kuanzia Agosti. Simba yapuuzia semina ya FIFA Connect. Simba yapuuzia semina ya FIFA Connect. Lakini TASWA ya saini makubaliano na IPRT kuendeleza wanahabari wa michezo. Lakini Minziro arejea Tanzania Prison. Minziro arejea Tanzania Prison. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe linaanza na habari kurasa za mbele. Mahela aagiza mganga mkuu VIWAWA kusimamishwa kazi upotevu wa dawa. Lakini mchujo wa anza taasisi za umma zisizofanya vizuri. Megawati 180 kuzalishwa bonde la mto Songwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, huku wanahabari wacharuka kauli ya Dr. Slaa, walaani kauli zake zisizokuwa na kiungwana na zinazoashiria uchochezi na upotoshaji. Wasisitiza hakuna waandishi wa habari wanaofanya kazi kwa mshinikizo ya watu au taasisi. Wataka aombe radhi kwa kauli yake ya kudhalilisha vyombo vya habari. Lakini ufaulu waongezeka matokeo ya kidato cha sita. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari na magazeti mengi nchini Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za michezo na burudani kwenye gazeti lako la Mwanahabari, tunaanza na habari inayosema Jonas Mkude rasmi sasa Jangwani. Huyo ni Jonas Mkude nungunungu sasa rasmi Jangwani. Azam FC kukipiga na Al Hilal Sudan mechi ya kirafiki.
CRDB mashirika makuu, CRDB mshirika mkuu wa wiki ya Mwananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la michezo. Gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga wana jambo naye. Hiyo ni habari inayosema Yanga wana jambo naye. Ishu ya mkataba ya vuja, Gamondi aanza kambi kimkakati. Lakini du chama la Ronaldo lapigwa stopu na FIFA. Sasa watamkaba nani? Hiyo ni habari itokea Simba Sport Club, unasema sasa watamkaba nani? Huku Luis Miquissone, Simba wafika Patam kambi Ulaya, mambo yamenoga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini acheni Mayele aidengulie Yanga. Kuna habari inasema acheni Mayele aidengulie Yanga. La nne ile mela yafika Patam. Usajili Ten Hag sasa ajitosa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema wapandishaji bei ya sukari wakaripiwa. Wapandishaji bei ya sukari wakaripiwa. Shisha kichocheo hatari cha TB kwa vijana. Shisha ni kichocheo hatari kwa TB kwa vijana. Mikopo umiza balaa, wataalamu watoa angalizo. Huku bodi yaongeza mikopo vyuo. Baada ya ufaulu kidato cha sita ukipaa, bodi yaongeza mikopo vyuoni. Hiyo ni bodi ya mikopo HESLB yaongeza mikopo vyuoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie sasa gazeti lako la Uelekeo kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele. Gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema sita wauawa kwenye maandamano. Lakini Royal Tour yaing'arisha Tanzania eneo la utalii, yapaa kutoka nafasi ya 11 hadi nafasi ya 5 Afrika. Polisi kuimarisha ulinzi kwa watalii. Mikopo elimu ya juu yazinduliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Mwinyi, tumieni maonyesho Sabasaba kutafuta masoko kimataifa. Huyo ni Rais Mwinyi asema tumieni maonyesho Sabasaba kutafuta masoko kimataifa. Hilo ni gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Na tukiangalia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema CRDB yaweka mpunga wiki ya Mwananchi. CRDB yaweka mpunga wiki ya Mwananchi. Mwisho ubishi ni mwisho ubishi ndoa Agosti 15. Lakini makocha wote wasiopitia kozi marufuku. JJ Okocha waziri wa michezo. Huko ni Nigeria. JJ Okocha ni waziri wa michezo sasa Nigeria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo, upata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.